Al-i'tikafu lughatan نقول عكف على الشيء أي أقبل عليه مواظبا لا يصرف عنه وجهه. ويقال لمن لازم المسجد وأقام على العبادة فيه عاكف ومعتكف. Kiufupi katika lugha, i'tikaf ni mtu kuelekea katika chochote kile akawa atawadhib pale mahali, hageuki, aketi katika ile sehemu peke yake. Hii ni katika lugha, na ndio akaitwa yule anayekaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada kuwa huyu ni mu'takif, afanya i'tikaf. Wal-i'tikaf والعكوف الإقامة على الشيء بالمكان ولزومه والاحتباس عليه. Mtu akajifunga katika sehemu akawa amelazimu sehemu kama ile. Hii ndio i'tikaf katika lugha. والاعتكاف اصطلاحا، katika istilah i'tikaf huwa al-iqamatu fi al-masjid biniyati at-taqarrub ila Allah azza wa jalla, ni mtu kubakia ndani ya msikiti kwa nia ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laylan kana au naharan, iwe ni usiku au ni mchana, akawa ataulazimu msikiti kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malengo ambayo kwa sababu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza kufanya ibada kama hii, na miongoni mwa malengo ambayo wanaovyuoni wayataja, ukufu alqalbi ala ta'ati llah, ule moyo kulazimu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka hili lina athari katika maisha ya mwanadamu, katika kumbadilisha kiroho yule mtu anapobakia moyo wake ukawa waelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pia miongoni mwa malengo, jam'ul qalbi alayhi wa waqfu nafsi lahu, kuukusanya ule moyo uwe waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na nafsi yako ukawa utalazimu msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, alkhalwatu bihi, yani mtu kubakia faragha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amtaja na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni katika malengo ya i'tikaf. Pia katika malengo ya i'tikaf, al-inqita' an al-ishtighali bil khalqi, ni mtu kuacha kukata kule kujishughulisha na viumbe, wa tafrighi alqalbi min umuri dunya, ule moyo ukawa utauondoa shughuli za kidunia na mambo ya kidunia, walishtighali bihi wahdahu subhanahu wa ta'ala, uwe moyo wako umejishughulisha na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bihaithu yasiru dhikruhu wa hubbuhu waliqbalu alayhi fi mahalli humumi alqalbi wa khataratihi, kwa namna ya kuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hamu kubwa ya moyo wake huyu aliyekaa katika itikafu kama hii, kawa fikra yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayastawli alayhi badalaha wayasiru alhammu kulluhu bihi, kwa hivyo ikawa uliotawala moyo wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja, kumpenda badala ya nini? Ya dunia. Na pia hamu yake yote iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khataratu kulluha bidhikrihi watafakkur fi tahsili maradhihi wama yuqarribu minhu, fikra yake yote ni vipi atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasiru unsuhu billahi badalan min unsihi bil khalqi, ikawa pumbazo lake ni kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala badala ya kuwa na viumbe. Faya'udduhu bidhalika liunsihi bihi yawma alwahshati fi alquburi hina la anisa lahu, na hili la muandaa huyu mwanadamu Na siku ile ambayo atakuwa peke yake katika kaburi, wakati hakuna wa kumpumbaza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo katika i'tikaf ni kama Muislamu ajiandaa kwa ajili atakapoondoka duniani, atabaki peke yake kaburini, wahsha, yuko peke yake, ni upweke, hakuna wa kuwa na yeye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ma yafrahu bihi siwahu, na hata kuwa pale na kile kitakachomfurahisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha maqsudu al-ihtikaf al-a'zam. Na haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim, asema haya ndiyo malengo makubwa kabisa ya i'tikaf, kwa mtu akikaa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akihisi kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, yamuandaa katika siku ile ambayo atakuwa peke yake kaburini, ambapo hakutakuwa na mwingine wa kumpumbaza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.